Mimi huwa ninawashauri vijana hivi, oweni wanawake mliowashinda elimu, oweni wanawake mliowashinda uwezo wa kimali, oweni wanawake mliowashinda uwezo wa akili, oweni wanawake mliowashinda uwezo wa cheo. Vinne: elimu, mshinde mwanamke elimu. Pili, mshinde uwezo wa kimali. Tatu, mshinde uwezo wa akili, yani wewe una akili kumshinda yeye. Nne, mshinde cheo. Yeye mwanamke akushinde vitu vifuatavyo: akushinde uzuri, yani yeye awe ni mzuri kukushinda wewe, sawa. Uchamungu akushinde, sawa, hakuna shida. Tabia nzuri akushinde, hakuna shida. Imani akushinde, hakuna shida. Lakini hivi vitu vinne nilivyokuambia asikushinde. Sasa nikizungumza hivi, dada zetu pale wanasononeka, sasa itakuwa kuwaje? Sisi tutaolewa na kina nani? Mtaolewa na wenzenu waliowashinda elimu. Kwa nini mimi ninatoa hizi nasaha? Mwanamke akikushinda elimu atakusumbua sana. Yaani yeye ana masters, ndio? Na wewe una degree, si atakusumbua sana. Atakusumbua. Ile arrijalu qawwamuna ala nisai kwa kweli haitokuwepo. Mwanamke amekushinda cheo, yeye ni mkurugenzi wa manispaa, wewe ni mwalimu wa shule ya msingi, atakusumbua tu, atakusumbua. Mwanamke akushinde akili, wewe nzuzu, alafu yeye ana akili, atakusumbua sana. Mwanamke umemshinda elimu, umemshinda mali, umemshinda cheo, umemshinda kifu, afu anakusumbua. Sasa je, akikushinda wewe kimojawapo? Mwanamke ana hela, wewe huna hela, atakusumbua sana, sababu anayetoa pesa ni mwanaume. Ndio asili ya mtoa pesa ni nani? Ni mwanaume. Arrijalu qawwamuna ala an-nisa'i bima faddala Allahu bihi ba'dahum ala ba'din wa bima anfaqu min amwalihim. Allah kazungumza wazi, miongoni mwa sababu za wanaume kuwa bora ni kwa vile wanavyotoa katika mali zao. Sisi sehemu kubwa ya mali zetu zinakwenda kwa wanawake. Wanawake na watoto ndio wanaokula mali zetu sisi. Basi sasa mwanamke yeye ndio anayekupa pesa, mwanamke analipa kodi ya nyumba, mwanamke yeye ndio amejenga nyumba na kuna kuishi kwenye nyumba ya mwanamke. She, utapata shida wewe kwenye hii dunia. Sasa wanasema kwamba mbona Bi Khadija halikuwa na adabu kwa Mtume? Sasa wewe ni Bi Khadija, wewe una thamani ya ukucha wa Bi Khadija. Sio ile Bi Khadija yote, ukucha tu ule ukucha wa Bi Khadija unao wewe. Yule Bi Khadija mtu mwingine. Alafu Bi Khadija alikuwa ni mke wa nani? Wa Mtume. Yaani siku moja walizungumza wanawachuoni wanasema hivi, sisi hatuwezi kumpata mwanamke kama vile mke wa Muawiya. Unajua Muawiya bin Abi Sufyan? Sawa? Hatuwezi kupata mwanamke wa sampuli hiyo. Ije kupata mwanamke kama vile Aisha au Hafsa, utampata wapi? Kwa sababu wanawake wanaendana na wanaume. Hivi tulivyo akili zetu sisi, sawa? Na wanawake ndio wako hivyo hivyo, twazidi twafanana akili. Na hawa wanawake tuliokuwa nao sisi hawa, si ndio? Wajukuu zetu itakuwa ni balaa zaidi ya hawa mama zao na bibi zao. Ni kama hivi sasa, mshaelewa? Bibi zetu kituangalia sisi sema, watoto wa sasa hivi balaa kweli kweli. Na hao bibi zetu pia na wenyewe walikuwa wanaambiwa na wazazi wao hivyo, watoto wa siku hizi na wenyewe balaa kweli kweli. Kwa kila sehemu kuna balaa kwa wenzake. Sasa nyinyi muoe wanawake wa sampuli gani? Darasa la 7 aliyefeli ndo anakufaa wewe. Form 4 amefeli kapata 0 ndo anakufaa wewe. Halije huyu hana akili, unamweka ndani. Kwa sababu mwanamke kila anavyokuwa hana akili ya darasani ndo mzuri katika maisha ya ndoa. Kama ulikuwa hujui hilo. Na kila mwanamke mjanja darasani ni hatari kwenye ndoa.
Ni nge au nyoka. Kama huamini jaribu. Wewe jaribu tu. Si mnasoma nao hawa? Si ndio? Yeye anajua yes, na wewe unajua nini? Yes, si ndio? Yeye anajua hiki na wewe unajua hiki. Hawa dada zetu hawa, kuna kitu kama nitakuwa nakikosea kwa lugha ya Kiingereza kinaitwa confidence. Nimepatia kwanza? Sisi ni darasa la 7. Hata sekondari hatuijui, sisi ni darasa la 7. Kwa maneno ya Kiingereza tuwafanya kuyanukuu kwenye midomo ya watu. So kwa maana twajua hamna. Hata ukiniambia andika hiyo confidence inaandikwa vipi pia sijui. Confidence niliwahi kuuliza hii ndio nini confidence? Nikamwambia ni ile hali ya kujiamini. Nikamwambia du bala. Kwa maana mwanamke kila anavyozidi kupanda elimu ya sekula, si ndio? Ndivyo anavyojiamini, na kila anavyozidi kujiamini ndivyo anavyozidi kuwa ni hatari katika ndoa.